Biashara kuna mahala walikosea, walipoadhibiwa wakashtuka, wakakaa sawa, au Simba baada ya kushinda mabao matatu wakaona mechi imeisha.
Nadhani ni mpango wa mechi. Unajua kwa sasa hivi pia ukiangalia Simba wana michuano mingi na mechi pia zinafatana. Kwa hivyo mpango wa mechi ni kupata pointi tatu. Tayari tuna goli tatu mezani tumeshafunga. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kutengeneza majeruhi, kutengeneza watu kupoteza nguvu kwa wingi. Kwa tunaweza ku maintain game na kwenda kuimaliza kwa sababu tayari game iko upande wetu, sisi tunachotakiwa ni ku maintain na kumaliza. Lakini pia inawezekana baada ya Biashara kuwa wameshapoteza wakawa hawana tena ile hofu ya kukabiliana na Simba. Kwa hiyo kila mtu sasa anacheza kwa uwezo wake, kitu ambacho kimeweza kupelekea na wao kuonekana kama ingekuwa wanacheza hivi basi tusingeona yale ambayo yalitokea kwa dakika 20. Kwa hiyo nadhani kuna pande mbili. Mimi naamini sana kwenye upande wa Simba, plani yao ilikuwa imeshakamilika, lakini pia baadaye baada ya wao plani kukamilika, Biashara wakawa hawana cha kupoteza. Yaani ukucheza na timu ambayo haina cha kupoteza, mara nyingi mchezaji anakuwa huru kufanya kile ambacho anacho.
Yaani kama kufungwa tushafungwa, tucheze tu sasa.
Tucheze. Kwa hiyo haofii kufanya makosa. Na unapocheza kwenye game na mtu ambaye haofii kufanya makosa, anakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri na kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki.
Kuanzia dakika ya 66 nafikiri Simba walianza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao, na nafikiri ndio ishara ya hiki ambacho Kiemba anakisema, kwa maana tayari plani yetu imeshakamilika. Mpango wa kupata alama tatu kwa idadi ya magoli matatu sio rahisi sana kusawazishwa. Kwa hiyo mwalimu akachagua kuamua kuwapumzisha baadhi ya watu. Nafikiri tuliona mabadiliko ya kutoka Mohamed Hussein Zimbwe, anaingia Gadiel Michael, anatoka Pape Ousmane Sakho ambaye alikuwa na mchezo mzuri sana, anaingia nafikiri alikuwa Bernard Morrison pia aliingia kikosini. Kwa hiyo yale yalikuwa ni aina ya mabadiliko ambayo yalikuwa ni kiashiria cha kwamba mchezo tayari wameshapata kile ambacho wanakihitaji. Hakuna sababu ya kuendelea kuhatarisha hatima za baadhi ya wachezaji. Kumbuka mchezaji kama Shomari Kapombe nafikiri tulimuona alianza akafanya vizuri sana na akapata majeraha kwenye mchezo wenyewe akatoka.
Akatoka hata Inonga naye akapata majeraha akatoka.
Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuendelea kuriski wachezaji, hasa ukizingatia kwa timu ambayo ina mashindano mengi ambayo wanapaswa kuyacheza, ikiwemo michuano ya kimataifa ambayo iko mbele yao, na wana mechi muhimu pia za ligi ambazo wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yatawafanya waendelee kupunguza pengo la alama baina yao na vinara wa ligi. Lakini cha pili pia hata hiyo hoja ya Biashara kwa maana ya plani ambayo walikuja nayo mara ya kwanza. Nafikiri cha kwanza kabisa ambacho nilikiona, Biashara mwanzoni walionekana walijipa uhuru kidogo wa kufunguka.
Walitaka kubato na Simba, yani kushindana nao.
Yani walitaka tushindane kwenye kuumiliki mpira, tupambane, kila mmoja ashambulie kwa nguvu yake alionayo. Matokeo yake ule mpishano mwanzoni ulikuwa hauwasaidii sana Biashara, ulikuwa unawapa zaidi faida Simba ya kupata space nyingi za kufanya maamuzi makubwa ya mechi ambayo yaliwapa magoli. Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda sasa, hata Biashara kwa mfano first half baada ya kuwa tayari umesharuhusu magoli matatu, niliona kulikuwa kuna nidhamu kidogo ilikuwepo ya namna ya kucheza ili kumaliza zile dakika 45 za kwanza. Lakini second half nikaona pia walijaribu tena kwa mara nyingine kupush kulielekea lango la Simba na kuishia kwenye yale magoli matatu ya kipindi cha kwanza. Kwa upande wa pili pia unaweza ukasema ni kutokuwa pia makini katika eneo la mwisho kwa klabu ya Simba, kwa sababu mbali na hayo magoli matatu ya kipindi cha kwanza, sio kwamba pia nafasi hazikupatikana kwa second half. Labda ndo nafikiri kwa sababu tu ya kwamba tayari mshapata mnachotaka, pressure tena imekuwa sio kubwa kwenu, lakini nadhani walikuwa na nafasi ya kuendelea kupata magoli zaidi, japokuwa ni nafasi ambazo hazikuweza kutumika vizuri.
Kiemba, unafikiri Biashara walipoingia walishindwa kuwaheshimu Simba au walichukulia tu kama timu nyingine, kwa vile wameona wamepigwa wamechezea mbili kuna Berkane wakaona hawa kawaida tu, hebu tucheze nao tu?
Hamna, nadhani
Inawezekana pengine wao kwa sababu wamepigwa na Berkane wakaona haya tunaweza tukawapiga tu hapo.
Nadhani plani ya mwalimu inawezekana ni kwamba Simba ni wazuri unapoachia kuwa na nafasi na muda wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo alichokuwa anajaribu ni kupunguza ile nafasi na muda uwe mchache. Kwa hiyo kitu ambacho kimeenda tofauti ni kwamba huo huo muda mchache na nafasi finyu ulikuwa umewasaidia Simba kwa sababu umekuta wachezaji wengi leo walikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo hata ile nafasi ndogo unampatia au ule muda mchache unaompa anaweza kufanya maamuzi kutokana na madaraja. Nadhani plani ya mwalimu ilikuwa ni kuzuia ule ubora wa Simba kwa maana kwamba asiwape time na space ya kufanya hayo maamuzi.
Walicheza katika klasi yao, ingawa ipo sehemu ya wao kujitazama mara mbili. Kuna nyakati waliulizwa maswali, hasa timu isipokuwa na mpira, waliruhusu mikimbio mingi kwenye zoni yao. Pili, Biashara United walijaribu kuipress Simba kwenye zoni yao wasipokuwa na mpira, lakini wakafeli katika utekelezaji wa tendo la mwisho la kufunga mabao walipofanikiwa kuchukua mpira. Tatu, Biashara walipitika kirahisi. Utofauti wao na Simba ulikuja katika kutengeneza nafasi na kuzitumia. Ni ngumu kuizuia Simba kama utawaruhusu wafanye mikimbio katika half space na kuleta utawala katika zoni 14. Hapo ndipo class inapokuja kuleta utofauti. Okay. Anachotakiwa kukijua Clatous Chota Chama ni kwamba hata wale wenzake nao wana familia, wakirudi katika maskani zao wanapewa shikamoo na wanaitwa baba, kaka, mjomba na kadhalika. Chama anajua sana boli. Swale Mawele.